Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC YALIYOMO. Makali ya virusi vya korona yaendelea kusikika barani Afrika huku mataifa mengi yakiendelea kuongeza tahadhari. Tunaangazia hilo. Baadaye tunakujuza jinsi sekta ya kamari ilivyoathirika baada ya mitanange ya ligi kuu za mpira ya miguu duniani kukatizwa. Alafu kisha mwanga mkubwa na afueni nchini Somalia huku mashirika ya kifedha yakifutilia mbali madeni yake. Tunamulika hilo moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Shukran na karibu kwa toleo la leo, tuambatane hadi tamati. Mie tuende kazi. Haya ni makala yanayoangazia taarifa za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Ni Lynace Mwashighadi. Na tuanze kwa kupigia darubini maambukizi ya virusi vya korona ambapo zaidi ya visa 2700 vimeweza kuripotiwa barani Afrika katika nchi 46 huku vifo 72 vikiripotiwa. Aidha, kutokana na kusambaa kwa maambukizi hayo, mataifa mengi Afrika yanaendelea kuweka na kuimarisha mikakati yake kila uchao kudhibiti virusi hivyo. Mfano, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta alitangaza amri kutotoka nje kuanzia saa 1 usiku hadi saa 11 alfajiri, agizo ambalo litaanza kutekelezwa Ijumaa hii kando na maagizo mengine. Tumsikize.
In sharing the burden occasioned by the present global health pandemic over the duration of the global crisis,
Katika hatua ya kuugawanya mzigo huu ulioletwa na maambukizi ya virusi vya korona, janga ambalo limekumba ulimwengu mzima, serikali yangu imechukua mwelekeo wa hiari wa kupunguza mishahara ya maafisa wakuu wa ngazi ya serikali na katika baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Rais na naibu wa rais watachukua mkato wa 80% kwa mishahara. Baraza la mawaziri watachukua mkato wa 30% ya mishahara yao. Makatibu tawala katika serikali watachukua mkato wa 30%, huku makatibu wa kudumu wakichukua mkato wa 20% ya mishahara yao.
Na maambukizi haya yanaonekana kuvunja kingo za mipaka hata ile ya ardhini, manake japo Libya ilifunga mipaka yake yote ya anga na ile ya ardhi, wamenakili kisa chake cha kwanza cha COVID-19 sawa na taifa la Mali Jumatano wiki hii. Alafu Afrika Kusini ndiyo taifa ambalo linaloongoza na visa vya korona kwa sasa, wakitarajiwa kuanza kutekeleza amri ya kutotoka nje Alhamisi wiki hii kwa siku 21. Alafu nchini Uganda, Rais Museveni ametangaza kukatizwa kwa usafiri wa umma, huduma za teksi na vile vile uchukuzi wa bodaboda kwa siku 14. Alafu nchini Tanzania, naam, jumla ya visa 13 vimeripotiwa huku kisiwa cha Zanzibar kumradhi, kikinakili visa viwili vya korona. Aidha, Zanzibar imekatiza usafiri wa kutoka na kuingia visiwani humo kama hatua ya kudhibiti usambazaji wa visa hivyo. Na kupata tathmini zaidi kuhusu swala hilo, mwenzangu Peter Mwangangi amezungumza na Sammy Awami, mwanahabari wa BBC aliye Dar es Salaam nchini Tanzania hapo awali, na alianza kwa kumuuliza hali iko vipi nchini humo na visiwani Zanzibar. Tumsikize.
Idadi ya walioambukizwa ugonjwa huu wa corona imefika watu 13. Kwa hivyo tuna wagonjwa 13 hivi sasa Tanzania, ikiwa jana tu Zanzibar walitangaza kwamba kuna mgonjwa mwingine mmoja. Kwa hivyo kwa Zanzibar peke yake kuna wagonjwa wawili, lakini kwa ujumla Tanzania bara pamoja na visiwani kuna wagonjwa 13. Kwa hivyo hali inaonekana si mbaya sana, hasa ukilinganisha na nchi zingine Afrika Mashariki, lakini pamoja na kwingineko Afrika.
Na labda serikali imetangaza hatua gani kuhakikisha kwamba maambukizi haya hayaongezeki kama nchi zingine?
Hatua zilizopo hivi sasa ni hizi tu za kuhakikisha wanasisitiza watu kunawa mikono, kutokukutana, kugusana na watu wengi, lakini pia na kuzuia mikusanyiko ambayo si ya lazima sana. Kwa hivyo hatujafikia bado hatua kubwa kama jinsi ambavyo kwa mfano zimefikiwa Uganda za kuzuia hata usafiri wa umma pamoja na usafiri wa bodaboda na vitu kama hivyo. Kwa sasa ni kuzuia mikusanyiko.
Na labda visiwani Zanzibar hatua hizo ni kama gani vile?
Zanzibar pia wamezuia kwa mfano mikusanyiko, vitu kama vile shule, lakini pia tunaambiwa kwamba hata safari kwa mfano za kutoka nje ya nchi zimezuiwa kwa muda wa siku 3.
Na Wizara ya Afya jana ilitoa taarifa kusema kama vile kufafanua tu kwamba watu kutoka bara kwenda visiwani wao wenyewe wanaruhusiwa kufanya hizo safari, lakini safari kama vile kutoa ndege kwa mfano kutoka nje ya Zanzibar kuingia Zanzibar au kutoka Zanzibar kwenda nje ya nchi zenyewe zimezuiliwa kwa muda wa siku 3.
Na hatua hii bila shaka itaathiri sekta mbalimbali. Labda serikali imeweza kuzungumzia jinsi ya kusaidia sekta hizo kama vile utalii zisiathirike sana.
Kwa sasa kwa kweli hatujasikia serikali kusema kwamba wanaweza kusaidia sekta kama hizo kwa kiasi gani. Kwa mfano unazungumzia visiwani Zanzibar ambapo karibu uchumi mzima unategemea sekta ya utalii. Asilimia 95 tunaambiwa ya hoteli mpaka mwishoni mwa wiki iliyopita zilikuwa zimefungwa. Sasa unazungumzia watu wengi sana ambao wanategemea hoteli, kwa sababu sio wamiliki tu, hawa wamiliki wana waajiri, waajiri wana familia zao. Kwa hivyo hatujasikia chochote, na hata kama serikali itaamua kusaidia sekta kama hii, maana yake itabidi wajipange kweli kweli, maana yake ni mamia ya watu. Sasa unaposema kuwasaidia, unaweza kuwasaidia kwa namna gani? Ambacho wamefanya serikali Zanzibar wametangaza tu kwamba wana mpango wa kuona namna gani ambavyo wanaweza wakasapoti zaidi kwa mfano sekta zingine kama vile kilimo, uvuvi na vitu kama hivi hapo. Sasa haitakuwa kwa mfano kupunguza kodi labda au kama vile kutoa fedha kama Afrika Kusini ambapo wanafanya. Hapana.
Na tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora wamelazimika kumradhi kususia nini kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, na hizi ndizo kauli zao, tusikize.
Nina utaalam kwa kazi zinazohusiana na utafsiri wa lugha ya Kichina, pia utalii na pia kufunza lugha ya Kichina. Kwa muda huu wa miezi mitatu sijaweza kupata kazi, na kwa vile ambayo nimefanya kujiajiri, maisha hayajakuwa rahisi.
Corona imeweza kunidhuru sana kimasomo kwani nilikuwa na matarajio ya kumaliza shule mwezi wa April. Lakini sasa shule zililazimu kufungwa na sasa hatujui ni lini tutakaporudi shuleni.
Mimi na vijana wenzangu tuliokuwa tushiriki mkutano kivuli wa Umoja wa Mataifa ulioandaliwa na vijana wa Umoja wa Mataifa, tukashindwa kufanya hivyo kutokana na zuio hilo. Lakini pia kwa maana ya biashara, mimi ni mwendesha shughuli mbalimbali hasa za mikutano na warsha mbalimbali, na hivyo basi kutokana na zuio hilo nikashindwa kufanya na kuendesha mikutano.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe zingine za dunia, ambapo mpango wa kuokoa kampuni ya ndege Afrika Kusini umeongezwa hadi Mei 29 kutoka mwishoni mwa mwezi huu. Kampuni hiyo iliingia kwenye ulinzi wa kufilisika mnamo Disemba na haijatengeneza faida yoyote tangu mwaka wa 2011. Kampuni hiyo imepokea dhamana zaidi ya dola bilioni 1 katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Alafu pato la sekta ya kamari katika ukanda Afrika Mashariki imepungua kwa asilimia 99 kutokana na kusitishwa kwa mitanange ya ligi kuu duniani kutokana na mlipuko wa virusi vya korona. Kushuka huku kulinakiliwa pindi tu mitanange hiyo ilipositishwa. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde Somalia yapata afueni ya madeni kutoka mashirika ya kifedha duniani. Hili lina maana gani kwa uchumi wake? Tunadadisi hilo. Na tukisonga mbele ni kwamba Benki ya Dunia imeidhinisha ombi la Somalia kufutilia mbali deni lake la kitaifa. Hii kumaanisha awamu ya maamuzi ishafikiwa na kuifanya Somalia taifa la 37 kupokea afueni kama hii, ikiwa hatua muhimu katika kuiwezesha kumudu madeni yake na kupata fedha za kutosha kufadhili miradi ya ustawi. Deni hili sasa litapungua hadi dola bilioni 3.7, na iwapo utaratibu wa utekelezwaji mageuzi ya sera utafuatilia, basi itahitaji miaka mitatu tu kwa deni hilo kushuka hadi dola milioni 557. Yamkini mataifa zaidi ya 100 imechangia hela za kusaidia kufuta deni la Somalia la kimataifa. Somalia sasa imelipa malimbikizi ya madeni yake kwa Benki ya Dunia, na baada ya miongo mitatu ya kufungiwa nje ya mfumo wa kifedha wa kimataifa, imeanza sasa mpango rasmi wa kusamehewa madeni yake ya kimataifa. Mwandishi wetu wa BBC Zawadi Mdibo anatuarifu zaidi.
Somalia ina madeni ya kimataifa ya zaidi ya dola bilioni 5.2, ila kufikia mwishoni mwa utaratibu wa kusamehewa madeni haya, kima cha madeni hayo kitashuka hadi dola milioni 550 tu, kiwango ambacho Benki ya Dunia ina imani Somalia itaweza kumudu.
We're working very closely with the African Development Bank and with the IMF.
Tunafanya kazi kwa ukaribu sana na benki ya AFDB na shirika la IMF. Na kufikia mwishoni mwa mwezi huu, viongozi wa Somalia watakutana ana kwa ana na viongozi wa Paris Club, yani mataifa ambayo yanadai Somalia.
So actually we will be together but not only us. Towards the end of this month, Somalia will meet directly with the Paris Club of Creditors.
Inatarajiwa kuwa serikali ya taifa hilo itafuatilia mpangilio uliopo ili kupata msamaha wa madeni hayo kikamilifu, kama ilivyo taratibu za Benki ya Dunia na Shirika la Fedha Duniani IMF katika kuyapa afueni mataifa maskini zaidi duniani.
We have in Somalia an opportunity now to actually strengthen the systems.
Katika Somalia tuna nafasi ya kuboresha miundombinu. Hii ni kumaanisha tutashirikiana kuboresha mfumo wa kukagua mahesabu, ule wa matumizi ya hela za umma, mfumo wa vazi, pamoja na ule wa benki kuu ili tuweze kupigia msasa namna hela zinavyoingia na kutumika.
So that means working on the audit framework, working on public expenditure accountability, and working on central banking systems and making sure we can supervise financial flows coming in and out of the country.
Huu utakuwa wakati muhimu sana kwa raia wa Somalia. Benki ya Dunia inanuia kutoa ufadhili wa miradi ya maendeleo na ustawi kama vile ujenzi wa shule, zahanati, usambazaji wa maji safi ya kunywa pamoja na kuwekeza katika kubuni nafasi za ajira kwa vijana na umma kiujumla. Zawadi Mdibo, BBC, Nairobi.
Naam, katika taarifa ifuatayo, tafakari kufanya matayarisho ya harusi kati yako na mpenziwe alafu kisha kutoshuhudia karamu yenyewe. Baadhi ya maharusi watarajiwa kote duniani wamehairisha sherehe zao kwa sababu ya kuenea kwa virusi vya korona, huku mamlaka zikipiga marufuku mikusanyiko ya umma. Tumezungumza na Esther Samini na Michael Mugo kutoka Kenya ambao ni baadhi ya maharusi walioathirika. Tazama.
Hatukufikiria kwamba kutakuwa na mengi ambayo yanaweza kutusababishia harusi yetu isiendelee.
Mm, mm.
Labda vitu kama
Security,
security ama weather, vitu kama mvua kunyesha, tulikuwa twaomba kusinyeshe hiyo siku na vitu kama hivyo.
mvua, kwanza tangu ni msimu wake.
Lakini vitu kama corona hatukuwa tumefikiria itakuja kuathiri nchi yetu.
Ah,
Tulikuwa tumefanya vitu vingi kujiandaa kwa kweli, kama nguo zetu tayari tulikuwa tumeshanunua, wengine washapindiwa nguo.
mm,
Rafiki zetu wanatupigia simu wakituambia ya kwamba wameshonesha nguo.
mm,
Na kama kwa kweli vendors wetu tulikuwa tumeshawalipa pesa. Sasa tulikuwa tu twangoja tutembee hiyo siku tuoane. Lakini pia tuna matumaini kwa maana tunamwamini Mungu na tunaamini ya kwamba mwishowe kila kitu kitakuwa sawa.
yeah, kweli, kweli.
Na pia serikali yetu tunaamini ya kwamba wanafanya ambavyo wanafaa kufanya, na tuna matumaini pia sisi kama Wakenya tutafanya ambavyo tumeagizwa kufanya.
Mm, kweli.
Namaste.